Una shida kwenye mpaka, wenye mpaka wapo. Tafasiri yake ni usiku wa kuconnect. Mwambie mwenzako nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Lakini pia kama ulikuwa na ndoto ya kuoa nchi yoyote ile kama Rwanda hivi wapi, ndoto yako serikali ya Daktari Samia haitaki ife, imekuletea fursa. Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwenye harusi mnafurahia. Jambo la mwisho, ndugu zanguni, kwa unyenyekevu mkubwa na moyo wa wivu na mapenzi yatokanayo na Mungu na kama binadamu mioyo yetu, ninaona ni heshima na upendeleo mkubwa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotufanyia wananchi wa mkoa wa Arusha. Tukio hili lote limeandaliwa na serikali yake na yeye ndio mwenye maono. Mimi kazi yangu kutimiza kusudi la kiongozi wangu. Ninamshukuru kwa sababu aliona umuhimu wa wananchi wa Tanzania na nchi zote 8 kushiriki usiku wa tofauti utakaofanya Watanzania na nchi zao zote zilizokuja kunufaika na utengamano wa Afrika Mashariki. Ninaomba mbele yenu nimwahidi Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba popote nitakapokuwepo nitahakikisha heshima yake inalindwa na upendo wake unaeleweka mpaka kwa muuza mchicha, kwa kuwa ni mama mwenye moyo na mahaba makubwa na taifa lake, lakini pia mwenye shauku ya kuona wananchi wake wanaishi katika maisha ya amani na wanapiga hatua ya maendeleo. Sambamba na hilo, namshukuru pia kwa namna ambavyo amekubali mkoa wetu wa Arusha kwa kitovu kikubwa cha utalii, na jana ametoa ahadi atakutana na wafanyakazi, wafanyabiashara na watumishi wa sekta ya utalii, ajadiliane nao na kula nao chakula ili kuongeza nguvu ya sekta yetu ya utalii katika nchi yetu. Kama una shida kwenye mpaka, wenye mpaka wapo. Tafasiri yake ni usiku wa kuconnect. Mwambie mwenzako nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Lakini pia kama ulikuwa na ndoto ya kuoa nchi yoyote ile kama Rwanda hivi wapi, ndoto yako serikali ya Daktari Samia haitaki ife, imekuletea fursa. Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwenye harusi mnafurahia. Jambo la mwisho, ndugu zanguni, kwa unyenyekevu mkubwa na moyo wa wivu na mapenzi yatokanayo na Mungu na kama binadamu mioyo yetu, ninaona ni heshima na upendeleo mkubwa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotufanyia wananchi wa mkoa wa Arusha. Tukio hili lote limeandaliwa na serikali yake na yeye ndio mwenye maono. Mimi kazi yangu kutimiza kusudi la kiongozi wangu. Ninamshukuru kwa sababu aliona umuhimu wa wananchi wa Tanzania na nchi zote 8 kushiriki usiku wa tofauti utakaofanya Watanzania na nchi zao zote zilizokuja kunufaika na utengamano wa Afrika Mashariki. Ninaomba mbele yenu nimwahidi Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba popote nitakapokuwepo nitahakikisha heshima yake inalindwa na upendo wake unaeleweka mpaka kwa muuza mchicha, kwa kuwa ni mama mwenye moyo na mahaba makubwa na taifa lake, lakini pia mwenye shauku ya kuona wananchi wake wanaishi katika maisha ya amani na wanapiga hatua ya maendeleo. Sambamba na hilo, namshukuru pia kwa namna ambavyo amekubali mkoa wetu wa Arusha Kuwa kitovu kikubwa cha utalii. Na jana ametoa ahadi atakutana na wafanyakazi, wafanyabiashara na watumishi wa sekta ya utalii, ajadiliane nao na kula nao chakula ili kuongeza nguvu ya sekta yetu ya utalii katika nchi yetu.